Karibu kwenye video namba 10 ambapo tutaenda kuangalia vitu vya muhimu kuhusu table au kuhusu majedwali. Tutaangalia table design na table layout. Mwanzo ni kwenye insert tulizungumzia tu jinsi ya kuinsert table, lakini ukiinsert table kuna feature nyingi sana ambazo zinafunguka. Ambapo ukifunguka document yetu tutaenda kuangalia insert, kisha table, kisha tutakuja kwenye kwa table ili nataka niingize table ambayo tayari na data au tayari na nyaraka. Mfano table niliyo insert ni hapa. Sasa umeona kwamba tukifungua table au tukiinsert table kuna feature nyingi ambazo zinaongezeka huku mbele, ambapo kuna table design na layout. Tukianza na table design, kuna table style options, kuna table styles, kuna shading, kuna border style, kuna borders, kuna borders painter, lakini kuna pen colors na kadhalika. Vitu vya msingi ambavyo tutaenda kuviangalia sasa kwenye layout, tutaanza kwanza kwa table style options, ambapo ukitengeneza table kuna ukifungua table halafu ukaja kwenye table design, huwa kuna option ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kusimplify row yako, row na column zako. Mfano nikiweka header row, timisi kuna header row yangu ambayo itakuwa ni tofauti, lakini kuna total row ambayo ni total row ni row ambayo inakuwa ni chini ambayo inazungumzia total. Naweza nika customize, nikitoa tiki hapa basi haitakuwa total row, nikitoa tiki hapa haitakuwa pia header row. Kwa nikiziweka hizi basi zitaonekana hivyo. Lakini kuna banded row. Banded row ni zile ambazo zinakuwa zinaenda alternative, kwamba hapa kuna inapigwa band fulani au rangi fulani, hapa inabaki plain, hapa inakuja rangi nyingine, hapa itabaki rangi plain. Sasa kwa kuonyesha mfano, nitakuja nitachagua banded row, ambao banded row ndio zinakuja zinaonekana kama hivi. Ukitaka kubadilisha rangi ya hizi banded row utakuja huku, ambapo kila utakapochagua basi zitabaki kwa banded vile vile. Lakini pia kuna sehemu ya banded column. Banded column itakuwa ni kinyume cha ile banded row. Timisi hizi band au bendi ambazo zina rangi tofauti zitakuwa ni zinadesigniwa according to the column. Nikichagua hapa utaona kama column zangu zitakavyokuwa banded, ni kama unavyoona hapa. Lakini kuna first column. First column naweza nikaiweka ikawa tofauti, au first column naweza nikaifanyia hivi ikawa ni tofauti, au ikapigiwa mstari, au ikawa na rangi fulani, au ikachorewa mstari kama unavyoona hapa, au naweza nika expand zaidi ikanionyesha ile mradi tu column ya kwanza itakuwa ni tofauti. Lakini pia kuna last column, unaweza ukawekea special nini, special designing, ambayo nikija ku expand kwenye hizi styles itaonekana kama unavyoona hapa. Lakini hizo nikitoa total row utaona ni tofauti, lakini nikitoa header row itakuwa ni tofauti. Lakini kwenye hizo last column itakuwa ni kama unavyoona, total row utaona kama itakavyokaa hapo. Banded row zitakuwa hivyo, lakini banded column zitakuwa kama unavyoonekana pale. Kwa hiyo tunaacha header row na total row ndio ziwe tofauti. Lakini kwenye table styles hapa ni kama tunavyoziona style ambazo zinatumika kwa ajili ya kudesign table yetu. Kuna zile ambazo ni plain na ndio zinazotumika kwenye official document. Unaweza ukachagua hiyo table grid, unaweza ukachagua hii hapa ambayo ni faint, unaweza ukachagua hii, unaweza ukachagua hii ambayo inaacha nafasi, yote utakayochagua. Lakini kuna zile ambazo ni style zenye rangi mbalimbali, ni kama unavyoona hizi. Kama hujawa limited, unaweza ukatumia style yoyote yenye rangi ambayo unaitaka. Kuna hizi grid na zenye list kama unavyoona hapa, utachagua yoyote ambayo utaona wewe inakufaa au inapendeza au ni ipi ambayo inahitajika kwenye sehemu fulani. Kwa hapo utachagua rangi yoyote ambayo unaona wewe inapendeza kwenye jedwali lako. Lakini pia kitu kingine cha msingi, kuna sehemu ya shading. Hii shading tunaweka kwa ajili ya kukoleza au kuweka designing fulani kwenye specific cell au kwenye column fulani au kwenye row fulani. Kwa hiyo naweza nika highlight hilo halafu nikaja nikachagua shading ambayo nahitaji. Hii inatumika kwa ajili ya kutofautisha, labda hicho unahitaji kuindicate kitu fulani kwenye seli husika au kwenye row husika. Mfano kama hapa naweza nikaja nikachagua shading nikachagua rangi nyingine, naweza nikaja hapa shading nikachagua rangi nyingine, naweza nikaja hapa nikachagua rangi yote ambayo nitaona inafaa.
Lakini pia kuna border style. Border style ni kama unavyoziona, kuna zile za double line, kuna single line, lakini zinakuwa na rangi. Ukishachagua tu hiyo basi, kwa sababu nilikuwa sija highlight table yangu, itahitaji tena option ya kuwa ninaicholea kama unavyoona hapa, ndio ita apply. Lakini kama ningekuwa yote. Lakini pia kitu kingine tutaangalia kwenye hizi hapo kwenye style za border, kuna nyingine zipo kadi huku, ambao ukishaichagua hapa almost ni kitu, lakini pia kuna hiyo width naweza nikachagua ndogo hii hapo au yote ambayo nitahitaji. Kuna pen color hiyo naweza nikachagua kwamba hiyo ina rangi gani. Mfano kama hapo nimeshachagua ina rangi kama orange fulani hivi ambayo imepooka. Lakini pia naweza nikahitaji kukuja kumodify kwenye page border. Kwenye page border naweza nika highlight table yote kisha nikaja hapa. Naweza nikaamua kusiwe na border yoyote kwenye table yangu, na hapo utakavyoona, kama unavyoona hapa, border zote zimetoka, zimebaki tu zile ambazo ni za kwenye header row, kwa sababu nimeweka tiki na kwenye total column. Sasa hapa naweza nikaja nikaamua labda niweke border outside au niweke tu inside, lakini pembeni kusiwe na border. Kwa hiyo nitakuja kwenye borders, kisha nitashuka kwenye borders and shading, kisha nitakuja nichagua ambavyo nahitaji. Naweza nikachagua line ambayo nahitaji ni inatumika, mfano nataka nitumie line ya hivi, lakini kisha nikabonyeza pembeni, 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 button na up. Kwa nikibonyeza tu okay, table yangu itakuwa highlighted au itakuwa imezungushiwa border za rangi au za design ambayo niliichagua. Itakuwa ni border za design ambayo nimeichagua. Hapo hadi hapo tutakuwa tumeshamaliza sehemu ya kudesign table, lakini tunaenda kwenye layout. Kwenye layout tunadili na mpangilio ambao unahusisha table yetu. Mara ya kwanza, kitu cha kwanza kutakuwa na selection. Naweza nikaamua kuselect column ambao kuna mshale wangu au nikaselect cell husika. Mfano pointer yangu ikiwa hapa, naweza nikaja nikachagua nikaselect cell, basi nitachagua cell husika ambao kulikuwa na pointer yangu. Lakini pia naweza nikaamua kuchagua row husika. Lakini pia naweza nikaamua kuchagua kuselect tag. Hizi zinasaidia sana kama unafanya selection ya table, lakini unaona kuna table yako imekatika au iko kwenye zaidi ya page moja. Kwa hiyo selection ndio kitu ambacho kitakusaidia uweze kuselect table yako kwa pamoja. Lakini pia naweza nika show au nikaonyesha grid line ambazo zipo kwenye table yangu. Kuna table nyingine sometime au umeona maneno ambayo yameandikwa lakini haujaona, unashangaa mbona hapa hakuna mistari afu haya maneno yamekatika katika. Lakini ukija ku highlight au kikiliki afu kaona zikaongezeka option za table design na layout, itakulazimu utakuja kwenye view grid line, halafu utaweza kuna kumbe kwa hapa kuna table, na utaona hapa kwamba neno langu au text ambayo nimeingiza kwenye jedwali imeishia wapi. Lakini unaweza ukaangalia properties za table ambayo sio kitu cha muhimu sana. Lakini pia naweza nika draw table kama unavyoona hapa. Utaweka table, utaweza kuchora table yote ambayo utahitaji. Utaweza kuchora table yote ambayo utahitaji wewe kulingana na mahitaji yako. Lakini naweza nikaerase, naweza nikaamua nifute kitu fulani. Mfano kama hapa nikifuta hapa, basi nitafuta sehemu ile yote ambayo nilikuwa nime highlight au nilikuwa nime drag mouse yangu. Lakini naweza nikatoa grid line na hiyo nini erase. Kuna kwenye kudelete kuna option ya kudelete cell. Cell ni kitu ambacho umeselect au kusema ambapo kuna neno moja. Lakini column ni ile mstari ambao ni ya wima au text zote zilizohusisha hiyo sehemu ya wima utaweza kufuta. Mfano nikichagua hapa, niki highlight hivi, alafu nikaja delete column, basi itafuta column yangu yote na control Z kwa undo. Lakini niki highlight hivi au nikiweka mshale wangu hapa alafu nikaja delete row, basi ile row yote itachaguliwa, itafutwa hata kama nilikuwa sijaichagua. Lakini pia kuna insert row, naweza nika insert row juu, naweza nika insert below, naweza nika insert column kushoto, naweza nika insert column nyingine kulia. Hizi ni zina simplify sana kuliko kuanza ku right click unaanza kutumia muda mwingi, lakini shortcut yako ungekuja tu moja kwa moja kwenye layout alafu ka insert. Lakini ukichagua seli zaidi ya moja, kuna option ya kumerge cell inakuwa imeongezeka, ambapo nitakuja nikimerge cell, basi seli yangu yote hapa inakuwa ni kitu kimoja. Hapa sio table mbili tena. Hata kama ningeenda kwenye table design kisha nikachagua table yangu iwe na border, Basi hapa tungekuja kuona table yangu imeungana. Hii inasaidia hata kwa muda ule ambao unahitaji kuandika heading ya table yako, kuandika labda heading ya table yako. Lakini pia kwenye merge cell kuna kusplit cell. Naweza nikawa labda nahitaji kwa hapa ziwe na column mbili au kitu fulani ambacho kimeshakuwa na option nyingine zaidi. Nitakuja split cell ambapo column zitakuwa mbili lakini row ni moja na zitaongezeka kama ulivyoona hapa. Nita control Z ili kuredo table yangu ionekane vizuri. Lakini pia naweza nikiwa kwenye layout kuna kusplit table. Table yangu naweza nikaona labda table yangu ilikuwa ni kubwa, alafu nahitaji kuitenganisha nyingine iende section nyingine. Kwa hiyo nita highlight sehemu ambayo nahitaji kusplit, halafu nitakuja split table. Pote nilipokuwa nimechagua basi itakuwa imeseparate, imekuwa table ya kwanza hii, imekuwa table ya kwanza, lakini pia huko juu napo imekuwa table nyingine, kunapo itakuwa imekuwa table nyingine kama tunavyoona. Lakini pia nikiwa kwenye layout pale pale, kuna sometime nitahitaji kupangilia maneno yaliyopo kwenye table yangu, unakuta sometime hayafiti au inakuwa inafanya table zangu zinakuwa na muonekano usiotabirika. Sasa kitu cha msingi huwa kuna sehemu ya autofit, ambapo kwenye autofit kuna autofit window, kuna autofit content ambayo itaifiti maneno content ambazo umeziandika ndio italazimisha table yako ifiti. Lakini kuna autofit window ni kitu ambacho kinahitajika kwamba hakikisha hata kama table yako ina vitu vichache, hakikisha ina autofit window ili kuwafanya table zake ziwe na format ambayo inaeleweka. Lakini unaweza ukachagua column fixed column width, ambapo unaweza hapo sasa kama kila column itakuwa na width ambayo inafanana na ya mwenzake. Lakini pia unaweza ukachagua highlight table yako na ukapunguza spacing kati ya row moja na row nyingine. Lakini pia naweza nikapunguza width au nikaongeza mpaka itakapofikia naona ina fit. Lakini pia kuna kudistribute row, pia kuna sehemu ya alignment. Hizi text ambazo ziko kwenye table unaweza ukazipangilia kwamba zialign wapi. Hii inakuwa imealign top lakini kushoto, lakini hii inakuwa imealign top lakini zinakuwa centered. Zina align kulia lakini top, lakini kwenye center zina align left na au mid, lakini center right. Lakini pia unaweza ukaamua ualign chini kushoto au chini katikati, lakini pia chini kulia. Lakini pia unaweza ukabadilisha text direction, unaweza ukabadilisha mwelekeo wa maneno ka highlight, ukaja text direction ambao utachagua sasa kulingana na kama unataka ziende wapi, ziende kama ni ulalo au kama ni wima au kama ziende kwenye orientation ambayo utakuwa unahitaji. Ni kama ambavyo inaonekana hapo, ukiwa unabonyeza hizi alignment basi ndio kitakachokuwa kinatokea. Lakini pia kuna cell margin, naweza nikaongeza cell margin ukubwa wake, ambapo left nitachagua, nitapunguza labda hapa nataka iwe 0, ianzie kwenye 0 au kuanzia kwenye 0 ili kupunguza zile nafasi ambazo zinabaki wazi, ambayo ndio itakuwa kama hivyo. Lakini pia naweza ambacho ni cha muhimu, nitahitaji ku convert labda table yangu iende kwenye maneno kama tulivyokuwa tumeconvert kule table maneno kwenda kwenye table. Kwa ni convert to text, ni convert to text, nitachagua kwamba ziende kwa paragraph mark au kwa tabs. Basi mimi hapa nitahitaji tu iende kwenye tabs. Kwa nikibonyeza okay, table yangu itakuwa ni maneno. Kwa unaweza ka balance tu kwa kutoa hizi backspace, lakini kupunguza usumbufu sasa wa kuconvert kupitia tabs, basi lazima ni convert maneno yangu kwenda kwenye text kwa kutumia paragraph mark, au naweza nikatumia commas hapa, ambapo ndo document yangu itakuwa imeconvertiwa kwenda kwenye jedwali langu litakuwa limeconvertiwa kwenda kwenye maneno ya kawaida. Hadi hapo tutakuwa tumeshamaliza kupitia vitu vinavyohusu table design au table layout. Bila shaka kuna kitu ambacho tutakuwa tumejifunza.